Vibaya kwa sababu najua jana tukupata nafasi kubwa ya kujadili na kudonoa donoa yale ambayo yalitokea mara baada ya mechi, tukamulika kwa kiasi chake mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Wengi naona huko mtaani wanasema goli moja halitoshi, Simba alitakiwa kuumaliza mchezo. Na wasiwasi na mnyama kuumaliza kiasi gani?
Sasa unacheza na timu ndogo ile.
Bwana mnyama kashamfunga bingwa mtetezi kwa goli moja.
Ule watu tunaongeaga ile ni timu ndogo ile.
Unasemaje chai ya rangi, Advocate Kasim Farid?
Mashabiki wanachagiza chagiza sana huko mtaani, hasa wa Simba wakijitamba kwamba wamemfunga bingwa wa Tanzania. Jana wamemfunga bingwa wa Afrika, sasa wanamsubiri bingwa wa dunia aje ili waweze kumfunga na yeye. Kwa hiyo ni mashabiki nao wana hisia zao za kusema kile wanachojisikia, lakini mchezo wa ugenini kule Morocco utakuwa ni mgumu kwa sababu kwanza jana mashabiki wa Wydad wameonyesha jinsi ambavyo mashabiki wanavyopaswa kushangilia kwa uchache wao waliokuwepo, lakini vurugu walizozifanya pale uwanjani walijikuta wamebadilisha kabisa ile atmosphere ya uwanja.
Hamna, ule ni uchafu.
Matokeo yake hata mechi ikajikuta imekwenda kusimama kutokana na vurugu zile za ushangiliaji, wamewasha sijui vitu gani, mara moshi umelipuka pale.
Sasa ni sahihi. Yule mtangazaji ana akili sana. Ile ni sahihi sasa.
Hivyo ndivyo ambavyo changamoto ambazo mimi naziona Simba anaweza kukutana nazo akiwa ugenini, kwa sababu
Yaani kwa na watangazaji wasiokuwa na. Sasa kwani wakifanya vile si mpira unasimama?
timu za mataifa ya kaskazini zina tabia ya kuwa na umoja sana katika kushangilia.
Kwanza naona amekaa kugiza na mashabiki wa Simba.
Kuna wakati unaona wakiwa wanarukaruka majukwani, unaweza ukasema jukwaa hili sasa linaweza likavunjika.
Tena mfano kama ingekuwa vile kwa Simba.
Hivyo ndivyo ambavyo wanatia hamasa sana kwenye timu zao, lakini kwa uwanjani bado mechi ngumu, kwa sababu Wydad wanakuwa na kawaida ya kwenda na approach ya kudefense wakiwa ugenini, lakini wakiwa nyumbani wanakuwa na kawaida ya kushambulia sana katika mfumo wao wa 4-2 3-1.
Kule ile mechi isifanyike kule kule kwao. Popote. Wote. Sheria zizipo zitasimamishwa. Sasa kama ugenini amefanya vile kwao inakuwaje?
Kwa hiyo kiukweli ni kwamba kuna changamoto kidogo ambayo Simba atakutana nayo, lakini mpira una maajabu yake, yote inaweza ikatokea.
Ndio. Mpira una maajabu yake, unaliamini hilo Salama Ngale kwenye maajabu ya mpira wa miguu na sio kikosi na maandalizi bora?
Ni miongoni mwa kauli ambazo mara kadhaa zimekuwa zikitokeza katika mchezo wa mpira wa miguu, hivyo naungana na hiyo kauli, lakini ajisemevyo Mwamnyanyi anasema bahati ni kitendo cha tukio fulani kutokea kipindi, yaani kukutokea wewe kipindi ambacho wewe umefanya maandalizi ya hilo tukio. Sasa tutarudi kule kwenye maandalizi ya kikosi, lakini pia maandalizi ya mchezo, maandalizi wao kama timu na aina ya timu ambayo wanakutana nayo.
Sasa wanapita wapi?
Lakini ukirudi kutazama namna gani ambavyo Simba anacheza hii mechi yake, ndiko ambako tutakuja kurejea katika hiyo kauli ya mchezo wa mpira wa miguu na maajabu yake, kwa sababu Simba ameshawahi kufanya hivyo ama amekuwa na ameandika hiyo historia mwaka 2003 yeye na Zamalek ambayo ilikuwa ndio bingwa mtetezi. Simba anatafuta nafasi, hakuna ambaye alimkopesha imani Simba au aliamini kwamba Simba pengine angeweza kumtoa bingwa mtetezi, lakini alifanya hivyo tena akiwa na performance bora pengine ugenini kuliko ambavyo hata alikuwa nyumbani.
Ndio.
Na mashabiki wakaenda mbali sana, akazungumzia namba 3 kwenye historia ya Simba, kwa maana hiyo ilikuwa 2003 na hii mwaka 2023. Kwa hiyo inawezekana hayo mambo yanaweza kujitokeza kwamba Simba anaweza akafanya kitu na 93 pia ananiongezea hapa Chayarani
Na 93 pia.
Kasim Farid ndo mambo yake hayo.
mambo yake. Kwa hiyo unaweza ukasema lolote linaweza kutokea kwa sababu Simba na hiyo ana kila sababu ya kufanya hivyo. Kwa mfano, tunazungumzia mechi ya marudiano ambayo itamhitaji Simba awahi kufunga goli ili kuongeza pressure kwa mpinzani. Tunazungumzia mechi ya marudiano ambayo Simba hatakiwi kuruhusu goli ili aende katika hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba katika sahani yake anazo bakuli mbili kama sehemu ya mlo wake, lakini Wydad ana bakuli moja tu kwamba yeye anatakiwa kushinda. Lakini Simba kama atawahi kufunga na sare ya namna yote ile itamfanya yeye apite, kwa maana sare ya 2-2, sare ya 1-1 itamfanya apite kwa sababu ya goli la ugenini, lakini anamtaja goli moja ikiwa nyumbani. Lakini kama atatoka bila kuruhusu goli, maana yake anakwenda tofauti na pressure ambayo iko nayo kwa Wydad.
Wydad.
Lakini tunazungumzia Wydad ambaye pia akiwa nyumbani anabadilika. Tulishuhudia moja ya mechi ngumu sana ambayo alikutana nayo Al Ahly kwenye fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Zuhair Al-Mutarraj, japo msimu huu kidogo amekuwa anasuasua, lakini alikuwa ni mba mkali sana. Kwa hiyo ukiangalia hayo mazingira ndio ambayo yanatufanya tuzungumze kwamba hakuna mechi rahisi katika mechi ya marudiano, lakini Mpira unadunda na mara hii unaweza ukadunda kwa upande wa Wydad na Simba akapata kile ambacho anastahili.
Sawa, huyu ni mwakilishi wa Tanzania. Amesema tugusie japo kwa uchache kwa kile ambacho kilifanyika hapo jana, lakini leo tuna mwakilishi mwingine Young Africans.
Ila Simba waliweza kuonyesha kwa nini ni wa tisa kwa Afrika kwenye vilabu bora.
Mchezo unaonekana ukiwa ni mgumu on paper kwa sababu ya kile ambacho Rivers United amekuwa akikifanya.
Kwamba kwa level yangu namba 9 naweza nikakupiga wewe bingwa.
Tumemgusia Wydad. Wydad alifungwa kule
Yeah, na
Na yeye bingwa atasema kwa sababu mimi hapa namba 3 na nitakupiga na nitakutoa.
na Rivers alifungwa kule wakiwa katika ubora pia, timu kubwa kama ile, lakini ilikutana na Kimbembe.
Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
Lakini sio Wydad tu, tumeshuhudia pia wapinzani wengi wakutana na Rivers mechi za nyumbani kule Nigeria wakiwa hawapati matokeo mazuri, ama wakichezea kichapo ama sare, na ni timu ambazo zile ni kubwa kubwa. Mwiko huu, mfupa huu ambao anakwenda kukutana nao Yanga leo hii dhidi ya Rivers United, kitu gani haswa wanatakiwa wazingatie kabla hata hatujashuhudia kikosi hapo baadaye?
Sasa anawai wapi?
Ya, katika mechi 14 ambazo wamecheza kwenye uwanja wa nyumbani za michuano ya CAF wameshinda michezo 12, wamesare moja na kupoteza mchezo mmoja kwenye uwanja wa nyumbani. Ni moja kati ya rekodi ambayo kwao ni ngumu. Ni rekodi ambayo ukiangalia unaweza kusema yeyote ambaye anaenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani wa klabu ya Rivers United anakutana na wakati ambao ni mgumu kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya hizi.